E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? E bwana, tuchukue wasaa huu wakati huu wa kujuzana yale ambayo yanazidi kushika au kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, mambo ambayo yanazidi kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii bwana, kuhusu mambo ya usajili, kuhusu wachezaji mbalimbali, kuhusu Transfer News Live kupitia channel yako pendwa kabisa hii ya Beatus TV. Ni kwamba bwana, kama hujawa mwanafamilia wetu wa Beatus TV usikose kugusa subscribe ambayo ipo hapo chini, uweze kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kushika nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kwamba Young Africans wameendelea kupania bwana, wanaendelea kujimarisha vyema kabisa kwenye kikosi chao, wanaendelea kutengeneza kikosi chao ili kizidi kuwa bora kwa kusajili wachezaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, klabu mbalimbali barani Afrika. Ni kwamba Young Africans wapo bega kwa bega na mchezaji wa Maniema ambayo inashiriki ligi kuu ya DRC ya Congo, na huyu sio mwingine ni Onoya Chef Onoya, raia wa DRC ya Congo, mchezaji ambaye anacheza sehemu ya kiungo nambari 8, na huyu pengine Young Africans wanafanya kwa namna yoyote ile ili waweze kupata saini yake, kwa sababu wanatafuta mbadala wa Dr. Khalid Aucho kutokana na Dr. Khalid Aucho kadi siku zinavyoenda performance inazidi kushuka na umri unazidi kuongezeka, hivyo anatafuta kijana ambaye anaweza akasimamia nafasi yake iwapo Dr. Khalid Aucho pengine anaweza akawa anaumia au pengine anaweza akawa akapata emergency kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na huyu ni kwamba Young Africans inaeleza kwamba Young Africans ipo kwenye mkakati mzito wa kumsajili kiungo wa AC Maniema Chavi Onoya raia wa DRC ya Congo wakati dirisha dogo la usajili. Taarifa zinadai kuwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni rafiki yake mkubwa sana na mchezaji huyo Chavi Onoya atatumika kumshawishi kiungo huyo wa Bori kutua katika mitaa ya Jangwani, mitaa ya Twigani. Bwana, hiyo ndio habari ambayo sometimes imezidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua kwamba Young Africans mchezaji huyu kwenye dirisha kubwa la usajili walikuwa wanajaribu kutafuta ili waweze kupata saini yake, lakini mambo hayakwenda vizuri, makubaliano hayakwenda poa. Na kwenye mipango ya Engineer Hersi Said kwenye wachezaji ambao alipaswa kuwasajili, na huyu Chef Onoya alikuwa kwenye mpango wa Engineer Hersi Said, lakini mambo hayakwenda babu kubwa, hayakwenda vizuri. Na sasa Young Africans wamepania kwenye dirisha dogo la usajili waweze kupata saini ya mchezaji huyo kiungo wa DRC ya Congo, mchezaji ambaye amekiwasha sana kwenye under 20 ya vijana kwenye timu ya taifa ya DRC ya Congo, Chavi Onoya ambaye amecheza na Maxi Mpia Nzengeli kwenye under 20, lakini pia kwenye timu moja. Maxi Mpia Nzengeli huyu ni rafiki yake mkubwa sana na Maxi Mpia Nzengeli, kiungo wa boli huyu. Young Africans wanafanya kwa namna yote ile ili waweze kupata saini yake kwa sababu ya kuziba au kurecover ile nafasi ya Dr. Khalid Aucho. Iwapo Dr. Khalid Aucho pengine anaweza akawa na majeraha au pengine anaweza akapata emergency kutokana na Dr. Khalid Aucho. Kadi siku zinavyoenda performance inazidi kushuka, uzito unazidi kuongezeka, lakini pia umri unazidi kuongezeka. Hivyo Young Africans wamepanga kumtafuta kijana ambaye ana nguvu, ana akili, lakini pia ambaye anaweza akaimiri katika sehemu ya kiungo akiwa uwanjani. Huyu ni Chef Onoya raia wa DRC ya Congo, mchezaji ambaye ana performance kubwa sana, uwezo mkubwa sana, ambaye ana umri wa miaka 21, ambaye alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2003. Kijana mdogo tu ambaye ana umri wa miaka 21. Anakuja kurecover endapo Dr. Khalid Aucho atakuwa hayuko vizuri katika sehemu yake ya uwanjani. Mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, ambaye ameshiriki sana kwenye kikosi cha under 20 ya vijana kwenye timu ya DRC ya Congo akicheza huku na Maxi Mpia Nzengeli, na huyu ndiye ambaye anatarajiwa kutua katika dirisha dogo la usajili msimu huu 2024-25. Na nikuombe mtazamaji wa Beatus TV, kama hujawa mwanafamilia wetu wa Beatus TV, usikose kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi sana ulimwenguni kote. Hii ni Beatus TV na asante sana kwa kuichagua Beatus TV kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana na Mungu akubariki. Bye bye.